Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje?
Dunia
Dunia inavuta, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jamani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.
Ndugu wapendwa munaotutazama na kutusikiliza, tunawasalimu katika jina la Yesu. Huu ndio muda wetu wa kujifunza neno la Mungu. Mimi ndugu yenu Emmanuel NTAKIRUTIMANA. Katika somo la leo nitawapa kichwa cha somo. Tunataka tujifunze kuhusu kutenda dhambi. Somo letu linazungumzia kuhusu kutenda dhambi. Kabla ya kuingia katika ukina wa somo, mahali mlipo, hebu tukanyenyekee mbele za Mungu wetu na kuomba. Asante Muumba wetu, tunashukuru kwa ulinzi bora tulioupata tangu kuzaliwa kwetu hadi leo. Jina lako lihimidiwe. Tunapokwenda kujifunza maandiko matakatifu, wewe ambaye ni muumba wa ulimwengu, wewe unayejua mahitaji ya kila kiumbe, wewe unayejua tiba ya mioyo yetu, uwe pamoja nasi ukatufundishe mapenzi yako, ili urudipo sote kwa ujumla tukulaki mawinguni. Hilo ndilo ombi letu, tunaomba na kuamini katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Nini maana ya kutenda dhambi? Kabla ya kueleza njia tunazozitumia katika kutenda dhambi, hebu niwape ufafanuzi kidogo kuhusu dhambi. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, mnaposoma Biblia zenu, waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ya tatu fungu la 4, Biblia inasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa neno moja, dhambi maana yake ni uasi. Lakini kwa wanaotumia lugha zingine kama Kiingereza, whosoever committeth sin transgresses also the law, for sin is the transgression of the law. Yaani dhambi ni uvunjaji wa sheria. Hiyo ndiyo dhambi. Mungu alitupatia sheria zake. Kwa wale wanaosoma kitabu cha Kutoka sura ya 20, kuna sheria 10 zilizoandikwa na kidole cha Mungu mwenyewe. Hizo sheria zake au amri zake, ukivunja moja katika amri hizo, hiyo ndiyo dhambi. Yaani dhambi ni uvunjaji wa sheria. Katika somo letu ningependa tuangalie kwa pamoja njia 4 tunazozitumia katika kutenda dhambi. Lengo la somo ni kuwakumbusha wote kwamba unaweza ukawa haujatenda dhambi na mikono. Inawezekana wewe si mhalifu anayejulikana. Inawezekana katika familia, katika society, mahali ulimo kulia, ulipolelewa, wanaweza wasikuchukulie kama mdhambi, yule mdhambi sugu. Lakini huko mbinguni, wao wanaojua njia za dhambi, wale wanaojua njia za dhambi wakakuhesabu kuwa mwenye dhambi. Hebu niwatajie njia 4 za dhambi. Moja, mtu hutenda dhambi kwa kutumia mikono yake. Mtu huitenda dhambi kwa kutumia mikono yake. Njia ya pili, Mtu anaweza kutenda dhambi kwa kusema na mdomo. Kutenda dhambi kwa kutumia mdomo wako. Njia ya tatu, mtu hutenda dhambi kwa kuwaza. Fikra za ndani, unaweza ukafikiri mambo maovu, huko mbinguni ukahesabiwa kuwa mwenye dhambi. Njia ya mwisho ambayo ni ya nne, mtu huitenda dhambi kwa kutotimiza wajibu wake. Ukipewa wajibu, usipotimiza wajibu wako, huko mbinguni huhesabika kuwa mwenye dhambi. Ndiyo maana katika somo letu, yeyote anayesikiliza ujumbe huu, uwe makini, utajijua kwamba wewe ni mwenye dhambi au utajua kwamba wewe hauna hatia mbele za Mungu. Hebu tueleze tukianzia hatua ya kwanza, kutenda dhambi kwa kutumia mikono yetu. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, tunaposoma Biblia katika kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 fungu la 3, nabii huyu alisema maneno yafuatayo: mikono yao inayashika mabaya wayatende kwa bidii. Mtu mkuu aomba rushwa, mtu mkuu aomba rushwa, kadhi yu tayari kuipokea. Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Kwa mujibu wa fungu hili la Biblia, mikono yao inayashika mabaya wayatende kwa bidii. Kuna mabaya tunayoyatenda kwa kutumia mikono yetu. Tasoma pia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, kitabu cha pili, sura ya 34 fungu la 25, Biblia inasema kwamba kwa sababu wameniacha mimi na kuifukizia ufumba miungu mingine, ili wanikasirishe mimi kwa matendo yote ya mikono yao. Hawa watu walikuwa wakitenda maovu, lakini huku wakitumia mikono yao. Kwa hiyo ghadhabu yangu imemwagika juu ya mahali hapa, wala isizimike. Ni watu ambao walikuwa wakitenda maovu kwa kutumia mikono yao. Ndiyo maana unaposoma Biblia tumeona kwamba dhambi ni uvunjaji wa sheria. Katika sheria 10 tulizopewa na Mungu wetu, kwa mfano sheria ya 6 inasema usiue. Sheria ya 7 inasema usizini. Sheria ya 8 inasema usiibe. Dhambi hizo zote ni dhambi tunazozifanya kwa kutumia mikono yetu. Hivyo basi, kila mmoja ajue kwamba kwa kutumia mikono yako, kwa kutumia mwili, kwa kutumia umbo lako la nje linaloonekana, mtu anaweza kuwa mhalifu akatenda dhambi. Hebu tuhamie njia ya pili. Unaweza ukawa mwenye dhambi huku ukitumia mdomo wako. Unaposoma Biblia Mathayo sura ya 12 fungu la 37, Biblia inasema kwamba Biblia inatuambia hivi, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kitakachotufanya tuhukumiwe kwa maneno yetu ni kwamba maneno hayo siyo maneno mazuri, ni maneno mabaya, ni maneno yaani kusema maneno hayo ni kumwasi Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza katenda dhambi huku akitumia maneno ya mdomo wake. Zaburi sura ya 144, mtunga Zaburi alisema hivi, tutasoma fungu la 8 na la 11. Biblia inasema hivi: vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Tutahamia fungu la 11. Uniponye, unitowe katika mkono wa wageni, vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Kuna watu ambao vinywa vyao vyasema visivyofaa. Kusema visivyofaa, hiyo ni dhambi. Ndiyo maana katika hukumu ya Mungu, kwa maneno yetu tutahukumiwa, kwa maneno yetu tutahesabiwa haki. Itategemeana na aina ya maneno uliyoyatamka. Kwa hiyo ndio maana kila mmoja anakatazwa usikurupuke katika kusema. Unapotoa maneno yako, fikiria kwanza. Biblia inatuamuru kwamba kabla ya kusema neno lolote, fikiria kwamba katika neno lako kuna msaada, kuna faraja, kuna ushauri, kuna elimu unayopandikiza katika mtu mwingine. Ukiona maneno yako hayana msaada, hayafai kwa chochote, hayatamsaidia yeyote yule, unyamaze, usiseme. Mdomo ni wa Mungu, macho ni ya Mungu. Hauruhusiwi kusema utakavyo. Kabla ya kusema, fikiria mara na mara, ili ujue kwamba haya ninayokwenda kuyatamka yatamkuza, yatamuinua mtu aliyeumbwa na Mungu. Hebu ndugu zangu, tujue kwamba kumbe katika maneno yetu si ajabu tukajikuta sisi ni wenye dhambi ambao katika mitaani hawatatusonda vidole wakisema kwamba huyu ni mzambi, huyu ni mhalifu. Maana kusema tu ya dunia yetu iliyozoea dhambi, kumwona mtu anayesema tu si mpiganaji, si mtu anayetoa sumu kwa watu, si mzinzi sugu anayefahamika. Wakiona ni kusema sema tu, watu hawaoni kwamba we ni mdhambi, badala yake wanakuita mungwana. Lakini Mungu muumba aliyetupatia neno lake husema kwamba kwa maneno yetu tutahukumiwa. Waraka wa Yuda sura ya kwanza fungu la 16, Biblia inasema kwamba watu hawa ni wenye kunung'unika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao, na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno ya kiburi. Kumbe watu wenye kiburi, kiburi hicho hudhihirikia katika maneno ya midomo yao. Tunapaswa kuwa makini ili tusije tukamtenda Mungu dhambi kwa kutumia maneno yetu. Mnaposoma Mathayo sura ya 5 fungu la 21, Biblia inatukataza kutukana. Kuna watu wenye matusi waliozoea. Mathayo sura ya 5 fungu la 21 hadi 22, Biblia inasema hivi, lakini walio na Biblia ya Kiswahili hawajaeleza vizuri. Walio na Kiingereza wamesema hivi: you have heard that it was said by them of old time, thou shalt not kill, and whosoever shall kill shall be in danger of the judgment. Hapa nazungumzia kuhusu Mathayo 5:21 kuendelea hadi 22. Samahani, ni pale panaposema kwamba nishuke kidogo 22. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment, and whosoever shall say to his brother, Raca, shall be in danger of the council, but whosoever shall say, you fool, shall be in danger of hell fire. Hapa kwa Kiswahili hawajaeleza vizuri, lakini anasema kwamba atakaye mtusi mwenzie akimwambia we mpumbafu, we pumbafu, Biblia inasema kwamba atatupwa katika moto wa Jehenamu, sababu haturuhusiwi kumtukana yeyote yule. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 5 fungu la 11, Biblia inasema kwamba Katika tabia mbaya za waovu ni pamoja na kutukana, yaani matusi ni mojawapo wa tabia mbaya za waovu ambazo Mungu ataadhibu watu waliotenda mambo kama hayo. Lakini mambo yalivyo, ni waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 5 fungu la 11, fungu la 11. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Ninachokilenga hapa ni neno mtukanaji. Dhambi zingine, uzinzi, kulewa na dhambi zingine ni dhambi ambazo unazitenda kwa kutumia mikono yako. Lakini hapa huyu mtukanaji alitumia kiungo kimoja tu, mdomo peke yake. Ukisoma pia Wakorinto wa kwanza sura ya 6 fungu ni la 10, Biblia inasema kwamba wala wevi, wala watamanio, wala warevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Hizi zote ni dhambi, lakini kutukana, yani mtukanaji ni mtu anayetenda dhambi, si kwamba amekujeruhi, sio kwamba amechukua mali yako, sio kwamba amehamisha mpaka pale shambani. Ni mtu anayetumia mdomo wake, mbinguni wakamhesabu kuwa mdhambi kama wadhambi wengine. Mtasoma pia Waefeso sura ya 4 fungu la 31 na Wakolosai 3 fungu la 8. Hapo pote ni mafungu yanayotuonyesha kwamba kutumia mdomo ukatukana ukawa na matusi. Waefeso 4:31, Biblia inasema hivi. Waefeso 4:31, Biblia inatuambia hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Mtasoma Wakolosai sura ya 3 fungu la 8. Waraka wa Wakolosai sura ya 3 fungu la 8, Biblia inasema hivi: lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Hizi zote ni dhambi ambazo mtu hutenda kwa kutumia mdomo, siyo mikono, wala usaliti mwingine ni mdomo wake. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 1 fungu la 13, Biblia inasema hivi. Biblia inatuambia hivi: ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji, mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hivyo kwa ujinga na kwa kutokuwa na imani. Huyu ni Paulo mitume kabla hajapokea injili ya Yesu. Miongoni mwa dhambi alizokuwa akizipendelea ni pamoja na kuwa mtukanaji. Sasa baada ya kumpokea Yesu, aliungama dhambi zake na akaacha kuwa mtukanaji. Watu wengi hawaoni shida mume anapomtukana, anapomtusi mke wake au watoto, bosi anapowatusi wafanyakazi, mtu aliyekosewa anapomtusi mkosaji, hujiona kuwa hana hatia mbele za Mungu. Lakini kiukweli mdomo wako unaponena, jihadharini sana, mdomo wako unene maneno mazuri, maana Biblia hutushauri kwamba neno baya halipaswi kutoka katika vinywa vyetu. Neno baya halipaswi kutoka katika vinywa vyetu. Mtasoma Biblia inatuambia katika Waefeso sura 4 fungu la 29, Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu. Mdomo ni wa Mungu. Kwa hiyo usithubutu kutamka maneno ambayo hayampendezi Mungu na wanadamu. Ndugu zangu mnaosikiliza na kutazama ujumbe huu, hebu tulipende neno la Mungu. Tusije tukakaa katika usalama ambao haupo, huku tukisema eti vile mimi si mzinzi, kwa vile mimi si mwezi, kwa hiyo mimi sina dhambi, sina hatia mbele za Mungu. Lakini ikiwa mdomo wako unawatusi watu, unatamka maneno maovu, bila shaka weye ni mdhambi. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 fungu la 2 panasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasio tii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Dhambi zitakazodhihirisha siku za mwisho ni pamoja na kutukana. Watu wengi ni watukanaji na hawaoni shida katika kutamka maneno ya porojo. Wengine wanazungumza maneno ambayo hayana msaada, wengine wanazungumza maneno ya aibu mbele za watu. Mungu muumba anatukataza kuwa watu kama hao. Hebu niwakumbushie kwamba katika sheria za Mungu Kutoka 20 kuanzia fungu la kwanza utasoma sheria ambazo zilitukataza kutenda dhambi, dhambi ambazo tunazozitenda kwa kutumia midomo yetu. Mfano, kuna sheria inayosema, sheria ya 9 inasema kwamba usishuhudie jirani yako uongo. Katika kushuhudia watu wengine uongo ni kutumia mdomo. Usitaje jina la Mungu bure. Kutaja jina la Mungu wako bure, usilitaje jina la Mungu wako bure. Kulitaja bure ni kutumia mdomo. Kwa hiyo, ebu mdomo wetu tujue kwamba ni mali ya Mungu, tusiutumie kwa mambo yasiyompendeza. Badala yake ni kiungo ambacho alitupatia ili kumsifu na kumtukuza. Tunaitenda dhambi tunapotumia midomo yetu kwa kunena maneno ambayo hayana msingi na hayampendezi Mungu. Tuhamie kipengele cha tatu. Pia mtu hutenda dhambi kwa kuwaza. Wapo watu ukiwaangalia kwa nje unaweza ukaweka saini kwamba huyu mbinguni ataenda. Sijasikia kelele kwake. Anapofanyia kazi sijamuona akikorofishana na mtu yoyote. Tangu utotoni hajawa na utundu wa aina yote. Ukafikiri kwamba unavyomuona kwa nje ndivyo alivyo kwa ndani, na kumbe kwa ndani ni mtu mwingine. Na niwakumbusheni kwamba mbingu zinapotuchunguza hazijali sana mambo yanayoonekana kwa nje, badala yake zinaingia moyoni. Mtasoma fungu la Mithali sura ya 23 fungu la 7. Biblia inasema kwamba, nianzie fungu la 6, usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja naye. Vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, yaani vile mtu awazavyo ndani mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mimi naweza nisiwe mzambi sugu anayefahamika katika kijiji na kitongoji, lakini ikiwa ndani mwangu kuna maovu yanayojirundika pale, mbingu zinanichukulia kama wadhambi wengine. Hivyo basi, ebu tukumbuke kwamba kazi tuliyopewa sio kuwapendeza wanadamu tu, ni kuwapendeza wanadamu wanaotutazama kwa nje, pia na kumpendeza Mungu anayeangalia kwa ndani. Nafikiri hiyo ndiyo iliyokuwa tabia ya Yesu. Mtaisoma katika kitabu cha Luka, ujumbe wa Luka sura ya 2 fungu la 52. Biblia inasema kwamba huyu Yesu naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Alikuwa akimpendeza Mungu, Mungu anayeangalia kwa ndani, Mungu ambaye hazihakiwi, Mungu yule anayechunguza moyo. Yesu katika maisha yake alikuwa akimpendeza Mungu, pia akawapendeza wanadamu. Wanadamu wanatuangalia kwa mambo ya nje, wanadamu wanatujaribu kwa vitu vinavyoshikika, nao walikuwa hawaoni kosa kwa Yesu Mwokozi wetu. Tunapaswa kupitia nyayo zake, na sisi mioyoni mwetu tukakumbuka kwamba ikiwa safi, tusipowaza mabaya, tusipofikiria mabaya, tutakubalika mbele za Mungu, na kwa matendo yetu yanayoonekana tukawa na usahihi katika utendaji, ndivyo vitakavyotuwezesha kumpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu. Katika kipengele hiki unaweza ukajiuliza, kuna ubaya gani ninapowaza mabaya lakini nisiyatekeleze? Kuna shida gani? Nimeathiri kwa nini? Nimeathiri nani? Ninapowaza dhambi moyoni mwangu lakini nisizitekeleze. Mithali, tutasoma kitabu cha Mithali sura ya 24 fungu la 8 hadi la 9. Biblia inasema kwamba mtu afikirie kutenda maovu, watu watamuita mtundu. Fikira za mpumbafu ni dhambi, na mwenye mzaha huwachukiza watu. Afikiriaye kuyatenda maovu, hapo hapo tayari amekuwa mtundu. Fikira za mpumbafu ni dhambi. Kumbe kutenda na kusema na mdomo sio dhambi tu, bali hata na fikra za ndani zikiwa na mwelekeo mbaya, mbinguni wewe huchukuliwa kuwa mwenye dhambi. Tutasoma Mithali sura ya 15 fungu la 26, ila watakayo faidi ni wale walio na Biblia ya Kiingereza. Mithali sura ya 15 fungu la 26. Walio na Biblia ya Kiingereza inasema kwamba the thought of the wicked are an abomination to the Lord. Fikra za waovu ni chukizo mbele za Bwana, but the words of the pure are pleasant words. Lakini maneno ya watu wema ni maneno yanayofurahisha. Ndugu zangu mnaonisikiliza, kumbe dhambi si kutenda tu, dhambi si kusema tu, badala yake na kuwaza moyoni, ukawaza maovu, mambo mabaya, mbinguni wewe huchukuliwa kuwa mwenye dhambi. Ndiyo maana mnaposoma katika Zaburi sura ya 66 fungu la 18, Dawidi alisema maneno ya kutisha akisema hivi: kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Na katika maombi yetu tunapomwomba Mungu, kumbukeni kwamba kabla ya yote uzitubu kwanza dhambi zako. Usitubu zile zilizoonekana. Usiende kuwaomba msamaha wale uliowakosea tu, badala yake kumbuka na yale mawazo yako ya moyoni. Maana unapomuomba Mungu ukiwa na mawazo maovu, Mungu hawezi kukusikia. Daudi anasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Je, wewe unayenisikiliza, hauna maovu unayoyawaza moyoni mwako? Unaweza usiwe mzinzi tunayemfahamu, lakini tamaa, Kila umuonapo binti au mwanamke unamtamani. Utasoma Mathayo sura ya 5 ukianzia 27 hadi 28. Uzinzi sio kitendo cha kinachoshikika tu, badala yake na kumtazama mke wa mwenzio na kumtamani, hiyo ni dhambi ya uzinzi. Na ishara zingine, wengine wanakuwa na uzinzi wa kope za macho. Biblia inasema kwamba kope za macho. Wengine wana uzinzi wa kushikashika na kugusagusa watu wa jinsia tofauti. Hayo yote ni mambo yanayotendekea kwa ndani katika hisia za moyoni. Ni mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Ni mambo ambayo unaweza ukakaa na watu huko wakikuhesabu kama mtu mwema sana aliyejawa na Roho Mtakatifu, kumbe mbingu zinazochunguza kwa ndani zikakuona kuwa wewe mdhambi sugu kama wadhambi wengine. Tunapofikiria sheria ya sita inayotukataza kuua, mtu anaweza kasema mimi sijamuua mtu, sijatoa sumu, sijakata na mpanga, sijaua na risasi, sijasaliti yeyote yule, ukajivunia kuwa wewe ni mwenye haki mbele za Mungu kuhusu sheria ya sita ya kuua. Lakini unaposoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 fungu la 15, Biblia inasema kwamba kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Kuwa na mtu unayemchukia, hapo tayari mbinguni wamekwisha kuandika pembeni na jina lako kwamba wewe ni muuaji. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaposoma Ezekiel sura ya 25 fungu la 3, panasema kwamba hatunaposikia mabaya na shida na majanga yamewatokea wale ambao huwapendi. Vita vimetokea kwa watu, kwa kabila usilolipenda, huenda umaskini au shida zingine zimetokea kwa jirani usiyempenda. Unapofurahia kitendo hicho na kusema aha, yani koma, yani asikie kabisa kilichofanyika, mbinguni wewe huhesabika kana kwamba wewe ndiye uliyefanya kitu hicho. Kwa hiyo hebu tukumbushanye kwamba kumbe mioyoni mwetu tunaweza kuwa wadhambi wakosaji huku tukijivuna kwamba hatuna shida na mtu yoyote. Kwa watu wanaopenda kusoma vitabu vya roho ya unabii, katika kitabu kinaitwa PP, ni ukurasa wa 460, kuna maneno yanayosema hivi: tunayo kazi ya kupambana na vishawishi. Yeyote ambaye hataki kunaswa katika mitego ya shetani anapaswa kujizuia kusoma, kutazama na kutegea masikio chochote kinachoweza kuibua fikra mbaya ndani mwake. Hapaswi kuruhusu akili yake kuzurura huku na kule na kukaa kwenye mashauri yaletwayo na muovu. Fikra zetu zinaweza kutenda dhambi au zinaweza kuwa za haki. Ndugu zangu, ili kujilinda, ili tusije tukadumbukia ndani ya mitego tusiyoijua, dondoo hii inatuamuru kwamba kama wewe hautaki kunaswa na mitego ya shetani, tangia leo unapaswa kujizuia kusoma, unapaswa kujizuia kutazama, unapaswa kujizuia kutegea masikio chochote kile kinachoweza kuibua fikra na hisia na nia mbaya ndani mwako. Haupaswi kuruhusu akili yako au fikra zako kuzurura huku na kule kiasi cha kutegea masikio ushauri uletwao na shetani. Ndugu zangu, ndio maana wakati mwingine watoto wetu, watu wetu, tukitaka wawe na utakaso wa kina, wanakatazwa kuangalia mambo ya ajabu ya ajabu kwenye TV, watu wanaovaa uchi, watu wanaotembea nusu uchi, Uzinzi, pornografia, mambo mabaya yanayochafua akili za watu. Hayo yote maandiko yanasema kwamba ni ushauri wa shetani unaotaka kuibua fikra na hisia mbaya ndani mwako. Hebu tusome pia katika dondoo moja ya kitabu kinaitwa Selected Message, yani ujumbe uliochaguliwa. Gombo la kwanza ni ukurasa wa 211. Mbingu zinapo chunguza jinsi tulivyoenenda katika sheria za Mungu, haziangalie mambo yaliyotendeka kwa nje tu, kwa sababu yakiangaliwa mambo yaliyofanyika kwa nje, watu wengi wanaweza kurithi ufalme wa mbinguni. Badala yake, mbingu zinachungulia siri za moyoni. Kitabu hiki kinasema kama sheria ya Mungu ingejali matendo yanayoonekana kwa nje tu, watu wasingejitambua kuwa wadhambi sababu ya fikra mbaya, matamanio yao na mipango yao mibaya ya moyoni. Yaani, endapo sheria za Mungu zingechunguza mambo yaliyofanyika kwa nje tu, wapo watu wengi wasingejitambua kuwa wao ni wenye dhambi sababu ya fikra mbaya, nia na matamanio ya moyoni. Ndugu zangu, kitabu hicho unapoendelea katika ukurasa wa 217 kinasema hivi: sheria ya Mungu inapotaka kuweka wazi mapenzi ya Mungu yote, sheria ya Mungu huonyesha upana wake, maana haijali tu matendo mabaya yanayoonekana kwa nje, bali hujali fikra, nia na mipango ya moyoni, matamanio na hisia za moyoni. Ni mahali ambapo sheria za watu haziwezi kuingia, maana sheria za watu huyahukumu matendo mabaya yaliyoonekana. Sheria za polisi, sheria za traffic katika barabara, sheria za mkuu wa shule, sheria za watu kadhaa walio na mamlaka juu ya watu wengine zinaangalia mambo yanayoonekana kwa nje tu. Mbingu zinapoandika wazinzi na yule aliyetamani anawekwa kwenye orodha, lakini polisi inapowaorodhesha wazinzi haiwezi kamuweka. Mbingu zinapowaorodhesha wauaji na yule anayemchukia mwenzie zinamuweka kwenye orodha, lakini polisi inapokwenda kuwakamata wauaji haiwaleti wale walioua moyoni mwao, badala yake inawaleta wale waliofanya mambo yanayoonekana. Na si ajabu ukakuta yule mhalifu aliyeshikwa ndiye aliyeua wachache, ukimlinganisha na huyu mtu anayekaa hapa nilipo akifurahia waliokufa huko Ukraine, akifurahia wale waliouawa huko Gaza na Israeli, akifurahia wale waliouawa huko Kongo na Urusi, ukifurahia wale wote waliouawa. Si ajabu mbingu zikakuandika kwamba we umewaua maelfu na maelfu, lakini wale wapiganaji wenyewe akawa amemuua mmoja ambaye aliyekuwa anamuona mbele zake. Ndiyo maana sasa sheria ya Mungu inaingia kwa ndani, inachunguza matamanio, inaangalia fikra zetu, nia na hisia za moyoni. Huko kote inatawala. Ukiwa na nia nzuri, fikra nzuri, hisia nzuri, unahesabiwa kuwa mwenye haki, lakini vikiwa vibaya, unahesabiwa kuwa mdhambi. Mtu anaweza kuwa mkosaji na bado akaficha maovu yake machoni pa wanadamu. Anaweza kuwa mhalifu, mwizi, muuaji au mzinzi, lakini maadamu hajagunduliwa, sheria haiwezi kumhukumu kuwa na hatia. Sheria ya Mungu inazingatia wivu, husuda, chuki, uovu, kisasi, tamaa na matamanio yanayojificha moyoni ambayo hayajapata fursa ya kujionyesha kwa nje. Ndugu zangu mnaotazama ujumbe huu na kusikiliza, hebu Niwajulisheni ya kwamba kumbe mtu anaweza kutenda dhambi si kwa mambo yanayoonekana tu, bali katika fikra zake. Kipengele cha mwisho, mtu hutenda dhambi kwa kutotimiza wajibu wake. Yeyote aliyeumbwa na Mungu, mnaposoma kitabu cha nabii Isaya sura ya 43 fungu la 7, Biblia inasema kwamba yeyote aliyeumbwa aliumbwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu hakutuweka hapa ulimwenguni tu ili tuishi kama nguruwe au tukae kama mawe au tutembee kama umbu. Alituweka hapa ili tumtukuze na kumsifu na kumtumikia. Hivyo basi, yeyote aliyoko hapa duniani ana majukumu, ana wajibu wake wa kutimiza. Usipotimiza wajibu, wewe unahesabika kuwa mwenye dhambi. Hebu tusome kiwaraka wa Yakobo sura ya 4 fungu la 17. Biblia inasema hivi, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Nitarudia fungu hili na zingatieni jamani. Hebu niwaambieni wanaume, mna wajibu kwa wake zenu, kuwapenda, kuwashughulikia, kuwachokea. Mnao wajibu ninyi wazazi kwa watoto wenu, kuwalea, kuwafundisha neno la Mungu, kuwatafutia vyakula, kuwanunulia nguo. Enyi mlio na wazazi, mna wajibu kwa wazazi wenu kuwategemea katika uzee wao, kuwasaidia, kuwa nguzo ya maisha yao ya uzeeni. Mna wajibu wa kuwarahisishia mizigo ya maishani. Mna wajibu wa kuwalisha, mnawapa chakula na nguo. Mna wajibu kwa majirani zenu wasilale njaa na huku ninyi mmekula na kushiba. Yeyote aliyoko duniani ana wajibu wa kufanya kwa watu wengine au kwa Mungu wake. Hivyo basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kumbe si ajabu kumuona mtu ambaye mbingu watu wenzake hawajamhukumu kwa chochote, lakini mbingu zinapomwangalia zinamhukumu kwa sababu zilimpa pesa nyingi, hawasaidii wengine, zilimpa mashamba, hawapi chakula wenzie, zilimpa nguvu, hawasaidii wasiojiweza, zilimpa akili, hawasaidie wale ambao hawajui chochote, zilimpa ujumbe, hawafundishe wasiojua ujumbe. Chochote ulichopewa, badala ya kukuinua ili ujifanye bosi, kimekuweka deni, kimekufanya kuwa mdeni kwa yule ambaye hana. Mnaposoma kitabu cha Great Controversy, yani Pambano Kuu, ni sura ya 28 inayozungumzia kuhusu hukumu ya upelelezi. Katika vitabu vya mbinguni kuna kitabu cha dhambi. Mbele ya jina la kila mtu, pembeni ya jina la kila mtu huandikwa dhambi alizozitenda. Miongoni mwa dhambi hizo kuna pembeni ya kila jina katika vitabu vya mbinguni limeandikwa kwa usahihi wa kutisha kila neno baya, kila tendo la ubinafsi, kila jukumu lisilotimizwa na kila dhambi ya siri. Kila jukumu lisilotimizwa. Kuwa na uwezo usiutumie kwa kuwasaidia wengine. Kuwa na ujuzi usiutumie kwa kuwaelimisha wengine. Kuwa na mali usiitumie kwa kuwalisha wengine. Kuwa na wazazi wakasumbuka huku na wewe upo. Kuwa na watoto wakawa wa mtaani na wewe haukujali malezi yao na nidhamu yao, ujue kwamba ni wajibu ambao haukutimiza, wewe huhesabika kuwa mdhambi. Maana watu wengi huwa wanakaa na kujikunyata huku wakisema sina shida na mtu, sijamtusi yeyote, sichukii yeyote yule. Usipotimiza wajibu wako mbele za watu na mbele ya Mungu, ujue kwamba wewe umetenda Dhambi. Ndugu zangu mnaosikiliza ujumbe huu, lengo letu ilikuwa ni kuwaamsha, ilikuwa ni kuwakumbusha kwamba usiridhike kwa kitu ambacho wewe huna. Sisi ni wadhambi kwa kutenda na mikono yetu, sisi ni wadhambi kwa kutumia midomo yetu, sisi ni wadhambi kwa kuwaza moyoni mwetu, sisi ni wadhambi kwa kutotimiza wajibu wetu. Katika kuungama dhambi zetu, unapaswa kuomba msamaha kwa Mungu na kwa watu kwa dhambi zile ulizozitenda na mikono, dhambi zile ulizozitenda kwa kutumia mdomo, dhambi zile ulizozitenda katika akilini mwako kwa kuwaza na kufikiria. Hizo utaziungama kwa Mungu, maana hazijulikani kwa watu. Utaungama pia dhambi ulizozitenda kwa kutokutimiza wajibu wako. Ebu Mungu muumba wa mbinguni atusaidie, atuwezeshe kujitambua, maana wengi watajiwa ghafla sababu ya kutokujua siku ya kujiliwa kwao. Maana leo hii ni onyo ambalo tumepewa ili yeyote ajitambue, aanze kutafuta urafiki na Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo. Hebu mbingu zitushughulikie, zitusaidie, zitujulishe, zituelimishe kwa kila kitu kinachoweza kutufikisha mbinguni. Hebu tumuombe Mungu atusaidie sisi sote. Ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba, amen.
Tazama ufalume wa Mungu karibu, sasa umejiandaje? Dunia inakuita, Roho anakuita, rejeni kwenye msingi. Jamani, sikia sauti ya mutu jangwani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Giza kubwa limefunika dunia nzima, asubuhi imekaribia, vaeni nuru, aibu kubwa itawapata wote watembeao gizani.